Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwenye zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na matukio yote ambayo yaliweza kutokea siku ya jana kwa Haji Manara, akiwa mtoto wake anatimiza 40 wakawa wamemtoa, na Haji Manara aliweza kuposti, lakini pia kwenye peji ya Wasafi wameweza kuposti matukio mengi kweli kweli, mastaa wengi ambao wameweza kujitokeza kwenye siku hii 40 ya mtoto wa Haji Manara. Walikuwa ni wengi sana kama nilivyosema, kina Esma, kina Kajala, kina Mrisho Mpoto, kina Romy Jones, Mama Dangote na wengine wengi walikuwa waliweza kujitokeza hapa kwenye siku au siku mkubwa wa Haji Manara na mke wake wakimtoa mtoto wao akiwa anafikisha siku 40. Akina Mwijaku pia walikuwepo bila kukosa, na mastaa wengi kweli kweli. Sasa Haji Manara bana ameweza kushare na sisi kitu ambacho tulikuwa tujui. Alisema kwamba aliweza kumwambia mke wake kwamba bana, akitokea mtoto wa kiume nitamuita Garibu, akimaanisha GSM, lakini au nitamuita Hersi, yule rais wa klabu ya Yanga, au akitokea ni wa kike basi nitamuita Zamaradi, Zamaradi Mketema, kwa sababu ni watu ambao kiukweli katika maisha yangu ni watu ambao wametokea kunisaidia, wamekuwa ni msaada mkubwa sana, wamekuwa ni msaada mkubwa sana kwangu. Haji Manara anakuambia mfano Garibu ambaye ni mmiliki bosi wa Yanga, asema kwamba amenisaidia sana kunitoa kwenye shida mpaka leo hii maisha yangu yamekuwa mazuri. Lakini vile vile Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga, yeye pia ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Dadangu Zamaradi Mketema ni mtu pia ambaye amenisaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo endapo atatokea mtoto wa kike tutamuita Zamaradi, lakini akitokea wa kiume kama ilivyotokea wa kiume atamuita Garibu, na ndio hivyo jina limepita la Garibu na sio tena Hersi. Sasa Haji Manara ameweza kushare pia tofauti kwenye page yake ya Instagram, na akaja akaandika na kusema kwamba nilimwambia mke wangu tukipata mtoto wa kiume tumuite majina ya Garibu au Hersi. So kama hawa watu wamenifanyia mema sana. Nakumbuka alivyozaliwa mtoto wa kiume Hersi akanipigia simu na akaniambia muite jina la Garibu, na kama mtoto wangu angekuwa mwanamke basi ningemuita Zamaradi Mketema. Huyu kwangu ni zaidi ya dada, Haji Manara alisema. Baada ya kusema hivyo naona comment za watu zimekuwa ni nyingi. Zamaradi akasema kwamba nakupenda sana my brother, wewe ni kila kitu kwangu, wewe ni rafiki yangu, ndugu yangu kabisa kipenzi. Wasa kwamba wewe akasema kwamba Zamaradi nakupenda pia. Akasema Zamaradi, heshima kubwa hii dunia inahitaji watu kama wewe. So kama hii ni nzuri, yani familia ya mzee Mketema ingeongezewa baraka mara mbili. Wasa kwamba Zamaradi Mketema, wewe ni dada yangu, unatugusa watu wengi sana, ubarikiwe mno, Mungu awe na wewe siku zote. Wasema Zamaradi, dada mwenye moyo wake, ubarikiwe, huna baya dada. Wasema kwamba unakubalika na wengi, huna mambo mengi dada. Wasema kwamba nakupenda sana Zamaradi Mketema, mimi mwenyewe nakubali mno, siku nikipata mtoto wa kike nitamuita jina lako kabisa. Wasema kwamba huyu anaitwa Rubaina bin Sarum, asema mume wangu kipenzi nakupenda sana. Mume wangu kipenzi nakupenda sana. Huyu ni mke mkubwa wa Haji Manara. Huyu kwamba hongera sana shemeji, shemeji yangu kipenzi, namwombea mwanangu Garibu pamoja na babake kwangu, nyie ni kioo cha jamii, ninawafuatilia sana, ninawapendeni kweli kweli. Wakisema tuachane masiara, muweke mke kwenye mitandao na mavazi yampendezayo Mungu, maana hakika hapo kwa sheria yupo nusu uchi, na jukumu hilo utakwenda kuulizwa wewe na Mwenyezi Mungu atakapofika kipindi cha hukumu. Wasema Zamaradi, wengi wameguswa na maisha yako, Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe dada. Wasema ungemuita jina lolote Zamaradi Mketema, maisha haya kila la heri, mkeo mzuri, wanaume nao wanapenda kuhaha kweli kweli. Mwanamke mzuri kama huyu lakini bado unamtafutia mwanamke mwenzie, sio vizuri. Sasa kwamba ungemuita Mohamed. Sasa kama Mwijaku nilikuwa simpendi, ila sasa hivi namuelewa sana hilo jicho anavyokodoa sasa hapo. Nasema kama upo free muda huu njoo DM tuweze kuongea. Nasema Garibu na mzee Kitwana kule Zinga, nani muhimu kwako? Sema wewe brother una akili nyingi sana isee. Nasema hongera sana, Allah akufungulie milango ya baraka na furaha ya iwe mlangoni kwenu. Nasema kama ungekuwa huna pesa wewe asingekutaka mtu yeyote. Sema tu ni kwa vile una pesa ndio maana wanawake wanajipendekeza. Usingekuwa na chochote mzee baba, wewe wanawake wazuri ungekuwa unaishia tu kuwaita mashemeji.
Sasa Mwijaku mbele ya hela anabadilika dakika mbili tu. Wasema wai angekuwa wa kike si ungemwita Shilole. Wasema kwamba mwite Wambula utanishukuru baadaye. Wasema kwamba mashallah mwehu wangu kabisa. Wasema kwamba hivi kilichofanya wewe ile Nyarukala ni kitu gani au dini? Mbona huyu wife wako kwa muonekano ni mzuri sana tena na tena yuko smart sana kwenye kila kitu. Kwanza anaonekana sio mtu wa maneno mengi, ila peke peke ile peke peke. Sasa jamani, kila saa iko mitandaoni, kila muda iko mitandaoni, inajitangaza, inatafuta wanaume wengine. Ulikosea sana kumwolea mwanamke wa pili huyu mkeo. Sasa kama mchungeni Mwijaku, maana haeleweki, anaweza kaiba pesa za ambazo amemtunza mtoto jamani. Sasa kama hongereni sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Bro, hongera sana wewe, una watu yani una mtaji wa watu kaka, hongera sana. Chochote unachokifanya ni sherehe, iwe chochote kile lazima akifanikiwe bro. Wewe una watu kaka, hongera sana, ndio siri ya maisha hiyo. Kaka, mtaji wa watu ni mtaji mkubwa sana kuliko hata pesa. Wewe una watu wengi ambao wanakuzunguka, hongera sana kwa kuweza kuwa na watu kama hao. Sema angezaliwa wa kike angeitwa Zamaradi. Mwenyezi Mungu amkuze vyema kijana wenu na inshallah awapatie mwingine aitwe Zamaradi. Zama ni binadamu wa kipekee sana. Yule binti Allah aendelee kumuhifadhi, ana moyo wa kipekee sana na alindwe na watu wote. Wasema Waislamu poa hawa wadaa, usione sifa kwa Mola utaenda kuulizwa, je, uliongoza vipi familia yako? Mwanamke mke wako eti katika mauridi ya mtoto hata kujistiri hawezi, basi hata wewe kumkumbusha kujistiri unashindwa, sio vizuri kiukweli. Hakuna kitu kizuri kama upate maua yako ukiwa hai. That sound great. Unasema kwamba umaskini ulikuathiri sana, wakakupeleka ukawa limbukeni kupita kiasi. Mambo yako unayofanya hayaendani na jinsi ulivyo wewe na umri wako. Kwa sababu sisi tukitaka kuzaa hata baada ya miezi matumbo kama Anasema kwamba ila Haji unapendwa sana kwa kweli, una mashabiki wengi ambao wanakufuatilia, una watu wengi ambao wanakuelewa sana, ndio maana kila moja lazima ahudhurie kwa shughuli yako. Kwa sababu gati Haji Manara kule ulifata nini kwa yule mshamba wa Shai? Huyu mwanamke ni mzuri sana. Sasa kumuita JSM ni kutaka kutembelea jina la watu, sio vizuri. Watu wameyajenga majina yao kwa jasho kwa muda mrefu, alafu wewe unakuja kumuita mtoto wako kile tu. Sijapenda, tafuta jina jingine mzee baba, lakini hilo la JSM ubadilishe. Anamuita ni Garibu Sunday Manara, lakini hiyo ni Garibu Saidi Muhammad. Kwa hiyo na tofauti ya JSM ya Haji Manara na JSM mwekezaji mkubwa.